Baada ya back to back kazi juu ya kazi ambazo Harmonize ameendelea kuzifanya hivi karibuni, as you know, ameachia albamu yake ambayo amemwimbia Daktari Rais Samia, lakini pia ameachia moja ya track ambayo ameshirikiana na Marioo, Disconnect. Naweza nikasema ni moja ya nyimbo ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa hivi kupitia kwenye music digital platform mbalimbali za hapa duniani. Sasa kupitia Insta story yake Harmonize aliposti ujumbe ambao uliwaacha watu wengi kwenye maswali, lakini pia wengine wachambuzi wa mbea wa mambo wakahisi na wakaunganisha picha ya moja ya msanii ambaye aliwahi kufanya naye kazi kwa kipindi fulani. Sasa kupitia Insta story yake Harmonize ameandika hivi: "Never been in the studio with him over 4 years. Lo, it's funny that we was waiting for this one. Another hit in the game this Friday with my brother. Nitacheka sana nikiwaza vipindi tulivyokuwa hatuna." Kumradhi, anasema nitacheka sana nikiwaza vipindi tulivyokuwa hata tunaombeana mabaya. Before you know there is God, there is love. Here we go. Guess who? Sasa Harmonize ameandika hii kupitia Insta story yake. Hii inamaanisha kuwa kuna kazi inakuja na huyu msanii ambaye hakufanya naye kazi over 4 years. Yani sasa wambea wa mambo wakapekenyua pekenyua wakahisi, na wengi wakawa wanasema kuwa msanii huyo basi atakuwa ni Rayvanny, na hii ilikuja kuwa proof mara baada ya Rayvanny kuposti picha hiyo hapo ya tembo pamoja na chui wakiwa pembeni wamesimama. Kidizani kama chui alikuwa amekaa fulani hivi, alafu tembo ndo alikuwa amesimama, you understand? So hii ina maana kuwa hivi karibuni itatoka track ambayo Harmonize atakuwa ameshirikiana na Rayvanny, na as you know ni almost miaka 5. Harmonize anasema minne, lakini oh, yes of course amesema over, yes ni miaka 5 tangu alipotoa ngoma yao mwisho, ambao ngoma hii ilikuwa ikifahamika kama Paranawe, na kipindi ambacho ngoma hii inatoka walikuwa chini ya mwamvuli ya WCB, yani walikuwa chini ya uongozi wa Wasafi Classic Baby ambayo iko chini ya Diamond Platnumz. Sasa kabla sijakupa habari njema zaidi kuhusiana na kolabo hii, naomba nikupe habari njema zaidi na zaidi kutoka PMBet. Wanakuambia kuanzia spin ya shilingi 500 unaweza kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwenda kujisajili tu kupitia pmbet.co.tz, alafu unajisajili pale, mambo yanakuwa mpango mzima. Lakini pia kuna milioni 1 naambiwa inatoka kila siku ambayo inaitwa leo. Unachotakiwa kufanya wewe ni kujisajili, alafu kwenye milioni 1 itakuwa ikigawiwa kwa watu watano. Sasa imagine unaweza kweli ukawa haupo kwenye hao watu watano ambao wataondoka na hii milioni 1. Jisajili sasa kupitia PMBet. Sasa nikirudi kwa Rayvanny pamoja na Harmonize, kwa mimi kwa mtazamo wangu naweza nikasema hii inaweza ikawa ni collab bora kwa wawili wao kufanyika. As you know, Rayvanny ni mmoja wa wasanii ambao wana kipaji sana, lakini pia wanajua nini ambacho wanafanya. The same thing kwa Harmonize, ni mmoja wa wasanii ambao wako vizuri na wanajua nini ambacho wanakifanya au wanakifanya pia. Sasa kuwepo kwa hii collab, mimi naona itakuwa ni moja ya kitu kizuri sana, kwa sababu inaweza pia kuweka connection nzuri. Rayvanny naweza nikasema pia ni mmoja wa wasanii ambao njia yake ni nyeupe sana kwenye soko la kimataifa kwa mimi ambavyo natazama, lakini pia Harmonize bado anajikongoja kwenye soko la kimataifa. Hivyo kama wawili hao kweli wakafanikiwa kucollaborate kwenye hii ngoma, basi inaweza ikawa ni mwanya mzuri kwa wao kujitengenezea kwenda kimataifa zaidi. Hebu niambie hapo chini, what do you think? Unadhani hii ngoma yao mpya inaweza ikaipiku ile Paranawe ambayo aliifanya miaka 5 nyuma? Dondosha comment yako hapo chini na uniambie. Lakini pia unadhani nani atamfunika mwenzake kati ya Rayvanny na Harmonize? Weka karata yako unaitupa wapi? Hii ni PMBet. Ehe, wao wananipa ushindi, wao wananifanya na ringa mjini, lakini pia wao wanakupa we nafasi ambayo unanisikiliza sasa hivi kujishindia magari na pesa taslim. Nenda kwenye website yao pmbet.co.tz kajisajili. Kama umeshajisajili umetisha sana. Mimi naitwa Nick Tozi, hii ni PMTV na nikutakie wakati mwema.
Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.